Usikii mazee, kwa this financial year enye tunakuja pale hivyo pande za State House kunafaa kukuwa allocated 8 billion Kenya shillings, alafu 1 billion kwa hiyo 8 billion inafaa kwenda kwa advisors wa president. Saizi vile tunabonga, president akona over 20 advisors, na president mwenyewe last year alikama akatuchapia zile za ata reduce au advisors wake by half. Saizi vile tunabonga, each day wanaongezekanga tu. Kuna position fulani enye koti ili scrap off mazee, inaitwa Chief Administrative Secretary. Hiyo sasa wale wasi wanajua hizi mambo wakizicheki vizuri ni kama amri jeshi alienda kazi replace na ma advisors. Sasa noma ya ma advisors penye inakuja ni kitu ya kwanza ni wengi, kitu ya pili each of them, okay, kuna wale wengine wenye wanalipwa up to 1 million Kenya shillings. Ujue job group ya hawa mabazenga haifai kuwa inalipwa hizo maganji zote, unanipata? Watu wenye wanaweza lipwa hizo do zote up to 1 million Kenya shillings, na hiyo sani plus ikikuwa na allowances au ni ma CS ama ma PS. Juu ukiangalia mtu kama CS anafaa kupigwa 594,000 Kenya shillings, alafu apigwe allowance hiyo pesa ikaribia 1M. PS pia 490K, alafu akiongezwa ma allowance pesa yake pia ikaribia 1M. Lakini advisor kivipi? Sasa mazee, kabla tuendelee na hiyo story ya advisor, unajua bundles zinaweza kuishia kwa sababu kumalizia video. Zikiisha fika pale Newton Bingwa Services. Na kitu mzuri mazee, ukiangalia poster poa, unaweza ukanunua hizi bundles ukiwa hata na okoa jahazi ya pesa yoyote. Sasa mazee, turudi hapo hivyo kwa hiyo story ya ma advisor. Sasa Katoo Ole Metito, huyo sasa ni State House Controller, alikuwa pale kwa National Assembly, na yeye alikuwa anatetea hawa ma advisors mazee, akisema hawa ma advisors ni vizuri hata wakikanjwa do kama hizo, kwa sababu saizi vile uchumi yetu iko, kitambo dola ilikuwa inapiga 162, saizi iko 128. Kama si wale ma advisors waliendanga wakapiga research mazee, amri jeshi hangejua vile alifaa kufanya ndio dola mazee irudi chini. Kama ni story ya cost of living, because kulingana na Katoo Ole Metito cost of living imeshuka. Ile research yenye advisors wanapiga mazee, na sana sana hapa inaweza kuwa ni ma economic advisors au ni akina Ndii sasa, hey, wanga ni mbaya. Ati ile research yenye advisors wa economics wanapiga mazee ndio ile yenye inasaidia amri jeshi kujua ni aje vile uchumi yetu inaweza endelea kukua better. Na unajua mazee, penye ngori kidogo inaweza kujia ni advisors hawa, nikicheki vizuri mshande yao, si ulicheki ile ya CS mshande ilikuwa inakuja 594 bila allowance. Ya hawa advisors inafaa kuwa inachezea 177K. But kivipi allowance after umelipwa 200K, now that 177 200K inaweza panda huko hivyo juu mazee ifike kwa 1 million, but aidhuru. So pesa ya kulipa advisors inatoka wapi? Kama kwa ile budget inakuja, watu kama akina Uhuru Kenyatta, akina Rao, akina Kalonzo, kuna budget cuts kwa ile pesa wanafaa kupata. Mtu kama Uhuru Kenyatta mazee, ukiangalia zile pesa uanga anapatiwa kwa kila budget, kwa kila financial year zinakuja 371 M, lakini sasa mazee, hii mwaka tunaingia usikii sasa 94M mazee inaingia ingia, anabaki na 276. So mimi mahali penye swali yangu iko ni hawa advisors wote ni wakazi gani? Ama nyinyi mnacheki necessity ama mna agree na Katoo Ole Metito that wamesaidia kufanya economy yetu mazee imekuwa better?